Mtazamaji wa Jamvi Online TV, hapa tupo maeneo ya Buguruni, mahali ambapo leo hii panafanyika mkutano wa kundi la Simba wanaojiita Ngurumo za Simba. Wao wana vitu vingi sana ambavyo wanavizungumza leo kama wanachama kupitia kundi lao ambalo lengo lao kubwa ni kuisapoti klabu yao ya Simba Sports Club. Basi tumefika hapa kuweza kujua ni kitu gani ambacho wanachama pamoja na viongozi wa kundi hili la Simba wamejipanga kuweza kuzungumza katika kikao chao kuelekea katika namna ambavyo wataweza kuisapoti timu yao. Basi tutaangalia ni vitu gani ambavyo wanavizungumza, lakini usiondoke hapo na kwenda kuzungumza nao, alafu tutakuja kukujulisha kile ambacho wamekizungumza kupitia kikao chao cha leo. Maji wa Jamvi Online TV ambaye upo na sisi katika wakati huu hapa, kama tulivyokuwa tumekuhabarisha hapo awali, ni kwamba tupo katika kikao cha tawi la Ngurumo za Simba ambapo leo hii wana mkutano wao, na kama tunavyoelewa leo timu ya Simba ina mchezo pale uwanja wa Uhuru, lakini wao leo walikuwa na kikao chao cha msingi sana. Kwa hiyo moja kati ya mambo ambayo wameyazungumza ndani ya kikao chao, hapa ninao viongozi ambao watakwenda kuongelea kile ambacho wamekizungumza kutoka ndani ya kikao chao na tuweze kujua walikuwa na hoja zipi za msingi sana kuelekea katika kuisapoti timu yao ya Simba Sports Club. Sasa hapa ninaye moja kati ya viongozi. Habari yako?
Salama, habari za kazi?
Za kazi ni nzuri kabisa. Labda uwaambie watazamaji wangu wa Jamvi Online TV ambao wanakutazama sasa hivi, ukianza kujitambulisha jina lako, lakini pia utuambie kile ambacho kimezungumzwa ndani ya mkutano wa leo.
Asante. Naitwa Samuel Moshi almaarufu Mgalilaya, ni katibu msaidizi wa Ngurumo za Simba. Tulikuwa na kikao ambacho kimekwenda vizuri sana, kikao cha mikakati ya kuitazama Ngurumo za Simba. Ngurumo za Simba ambayo ni group kubwa sana na lenye heshima sana katika nchi yote ya Tanzania, ambao linabeba wanachama na wapenzi wote nchini. Wamepata fursa na jukwaa la kukutana. Jukwaa hilo ndio linaitwa Ngurumo za Simba. Sasa hiyo Ngurumo za Simba leo ndio ilikuwa na kikao kukutana, kujadiliana, kuelimishana, kusaidiana kwamba je, tumetoka wapi, tuko wapi, tunataka kwenda wapi. Na kilichofanyika, tumetengeneza dira sasa kujua tulitoka wapi, tukajua tuko wapi, na sasa tumepanga tunakotaka kwenda. Tunakotaka kwenda tumekubaliana, tunataka kuboresha jinsi ya kusaidiana, jinsi ya kuendelea kuisupport timu yetu popote ilipo. Kila Simba itakapokuwepo kwenye hii nchi, tunafanyaje kuhakikisha na Ngurumo za Simba ipo kuisupport Simba ili kufanikiwa malengo yetu kama Ngurumo za Simba na kwa ujumla kama klabu yetu ya Simba itafanikiwaje. Ndio lengo kubwa na mama la Ngurumo za Simba.
Mwanadada mrembo ambaye niko naye hapa atajitambulisha jina lake na atatuambia ndani ya grupu hili la Ngurumo za Simba nafasi yake ni ipi na kipi ambacho kimemfanya yeye awepo leo katika mkutano ambao wanaufanya.
Kwa majina anaitwa Amina Juma, lakini hayo ni majina yangu kabisa, ila huko mitandaoni WhatsApp na Insta naitwa Emi Kazola, FB naitwa Emi Emi. Mimi ni makamu mwenyekiti wa Ngurumo za Simba na pia ni mweka hazina wa Ngurumo za Simba.
Okay, mtazamaji, huyu ndo mweka hazina kwa maana moja ama nyingine, maana yake huyu ndo mshika mikoba ya kile ambacho kinapangwa kama mikakati kuweza kuhakikisha kwamba wanaifikia michango mbalimbali ambayo inafanywa na grupu hili la Ngurumo za Simba. Basi yeye ndo mweka hazina. Basi atatuambia mikakati walionayo katika mwaka huu kuelekea Ligi Kuu Tanzania, wao wamejipangaje kuisapoti timu yao.
Asante. Tuna mikakati mingi mizuri, na unajua wanasema mtu wenye matunda unapigwa mawe. Maana yake mikakati ikiwa mizuri na changamoto nazo zinakuwa ni nyingi. Kwanza mkakati wetu wa kwanza ni kuhakikisha Ngurumo za Simba inakuwepo, kwa maana wawakilishi wanakuwepo, iwe Simba inacheza hapa Dar es Salaam, iwe Simba inacheza mikoani. Mfano huko kanda ya Ziwa tumetoka juzi kuchukua pointi 6 na tulikuwa tuna wawakilishi na tambara letu la Ngurumo za Simba linakuwa linasomeka. Huo ni mpango wa kwanza. Mpango wa pili ni kwa namna moja au nyingine kuisaidia timu yetu ya Simba Sport Club kuchukua ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo, ili kile kikombe na sisi kiwe cha kwetu. Maanake jirani zetu wanasema wamechukua kikawa cha kwao. Kwa hiyo na sisi hilo halina ubishi, kwa umoja wetu wa wanangurumo za Simba na kushirikiana na uongozi wa Simba Sport Club Tutafanikisha hilo kwa sababu hapo nyuma tulikotokea tumewahi kupata vyeti viwili na tuzo moja kutoka uongozi wa Simba Sport Club. Tumeanza kupata cheti cha kwanza wakati Try Again akikaimu. Tumekuwa wachangiaji bora. Tunachanga mwenye 500, mwenye 1000, mwenye 2000. Tuna rekodi, kuna grupu inaitwa Simba HQ. Tulikuwa tunapeleka pesa ambayo haijai kupungua shilingi 100,000, 150,000 kwa mechi za kawaida, na anavyofika yule mtu tumewahi kupeleka mpaka hata 400,000. Nia na madhumuni ni kuhakikisha kuwa tunapata ushindi. Kwa hiyo kwa mazuri hayo tulioyatenda kwenye klabu yetu, ule uongozi wa Try Again tumewahi kupata cheti na tukawashukuru, na hata baada ya mabadiliko tuliweza kupata cheti na tuzo pia. Cheti na tuzo ambazo tumepata kwa mchango wetu kule headquarter ambako kuna watu maarufu, wabunge, mawaziri, lakini sisi kwa umoja wetu wa 500 500, na mimi hapa ndio mtunza hizo fedha, nilifanya hiyo kazi kwa uaminifu kabisa, nilipeleka hizo pesa na klabu ikatambua mchango wetu na tukaweza kupata hivyo vitu ambavyo sisi wengine kwa umoja wetu tulikuwa tunatakiwa kuchanga shilingi milioni 5 tu, na milioni 5 alikuwa anatoa Bwana Mohamed Dewji. Kwa hiyo inakuwa milioni 10 kila game, na tulikuwa wanapatiwa bonus wachezaji kwa hizi mechi za kawaida, lakini inavyofika mechi ya yule mwanamke wetu tulikuwa tunawapa bonus milioni 20.
Mwanamke wenu ni nani? Labda mtuweke sawa.
Yanga Sport Club.
Kwa hiyo Yanga ni mke wenu, sio?
Yanga ni mke wetu
Labda kwa nini mnamuita mke?
huyo. Wewe mwenyewe unaelewa, kila tukikutana naye lazima tumchape. Hilo halina ubishi. Na sasa hivi naonea huruma sana sana sana.
Kwa nini?
Tutafunga nyingi. Tutafunga nyingi sana.
Mnafikiri mkikutana nao katika mzunguko huu wa kwanza mtawapiga kama goli ngapi hivi?
Muhimu kabisa ni pointi 3. Muhimu kabisa ni pointi 3.
Amezungumza mengi sana kuhusiana na kile ambacho wao wamejipanga kama Ngurumo za Simba na kuisapoti timu yao, lakini pia na wao namna ambavyo wamejizatiti kuelekea kuhakikisha kwamba wanakuwa wengi zaidi kwenye kuisapoti timu yao, lakini mikakati mbalimbali ambao wameiweka kama wanangurumo kupitia mikoa ya nchi nzima Tanzania kama walivyokuwa wametujuza hapo awali.
Kwa majina anaitwa Abubakar Shabani, ni mwenyekiti wa Ngurumo za Simba. Leo ni siku adhimu kwetu sisi wana Ngurumo za Simba Tanzania. Tulikuwa na kikao chetu cha mwaka, kikao ambacho kimetuletea taswira mpya kabisa katika tasnia yetu ya mpira wa miguu. Kama viongozi tumepokea changamoto nyingi kutoka kwa wajumbe, kwa sababu wajumbe walikuwa na malengo makubwa, tunataka ngurumo yetu kuitoa katika sehemu moja iende sehemu nyingine. Hivyo tumekubaliana mikakati ya muda mrefu na mikakati ya muda mfupi. Miongoni mwa mikakati ya muda mrefu ni kwamba tunataka tuwe na academy ambayo itakuwa inazalisha vijana wa Simba ambao wataenda kuchezea klabu yetu ya Simba. Na kwa hiyo wajumbe kwa pamoja tumekubaliana kuweka mikakati na tumechukua changamoto ndogo ndogo za miaka minne iliyopita nyuma ambazo zilitufanya tufikie malengo. Lakini sisi kama ni group tulianza kwa kuisupport Simba yetu kwa upande wa mambo madogo madogo, lakini sasa imefikia kipindi na sisi kama washabiki na wapenzi wa Simba kuichangia timu yetu, wachezaji wao na mchezaji mmoja anatoka Ngurumo za Simba uwe ni mfano wa kuigwa kwa magrupu na wanachama wengine mbalimbali wa hapa Tanzania. Mafanikio yetu ni makubwa sasa hivi, lakini bado kuna vitu ambavyo tunaviweka sawa, na malengo yetu ni kuwakaribisha wana Simba wote Tanzania wawasiliane na sisi. Tuna malengo mazuri. Ifikie kipindi mashabiki tuonyeshe mchango wetu, yani mashabiki tuwe na mchango wetu ndani ya klabu, lakini sio kwamba mashabiki tuwe tunaenda kuinyonya klabu kila mwaka tutakuwa ni watu wa kuinyonya klabu, tunategemea kwenda kugombania pesa mlangoni. Ifikie kipindi sisi tuonyeshe kwamba tunatoa kwa ajili ya klabu, tunalipa viingilio, tunachangia vitu mbalimbali kwa ajili ya klabu. Na ni wasihi tu mashabiki wa Simba sehemu mbalimbali kwamba sasa hivi Ngurumo za Simba iko ki next level zaidi.
Kwamba Ngurumo za Simba tumeamua kuwa mfano, sio kukaa na kuanza kuinyonya club, na tunataka watu wengine wote waweze kuungana na sisi, na sisi tuwe kioo cha wanasimba katika mazingira ya kuisupport club. Tuisupport club kwa njia yoyote. Klabu yetu imeshabadilisha transformation, na sisi mashabiki tunatakiwa tubadilishe transformation, tubadilike, tuende na jinsi klabu inavyoenda kisasa. Niwakaribisheni sana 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 mashabiki wote wa Simba mnaopenda maendeleo. Ngurumo za Simba tunapatikana Facebook na kwenye mitandao ya kijamii. Mnakaribishwa, tunawapokea mashabiki sehemu mbalimbali kwa malengo ya kubadilisha transformation ya kiushabiki ifikie sehemu na sisi popote Simba ipo na sisi tuwe tupo kwa njia moja au nyingine. Shukran sana, nashukuru sana, karibuni sana.
Sasa tunaye brother mwingine hapa, na yeye pia ni mwanangurumo, naye atatuambia ni kitu gani ambacho wamekipanga kufanya katika Ngurumo za Simba, kwa sababu wana maoni tofauti tofauti, na nisingependa niachane na maoni yake kwa sababu ni maoni ya msingi sana kuhakikisha kwamba na yeye pia anaweka mchango wake kwenye kile ambacho nilikuwa nimetaka kukijua leo kutoka ndani ya kikao hiki cha Ngurumo za Simba. Kaka, mambo vipi?
Salama, vipi hali?
Poa kabisa bwana. Mbona unaonekana umenuna hivi alafu uko kwenye kikao kikubwa sana?
Sijanuna. Sijanuna.
Okay, poa. Labda unaitwa nani alafu tuanze kuongea?
Naitwa Hamisi Ramadhani Mgaya. Mimi ni mwenyekiti na mwanzilishi wa Ngurumo. Sasa hivi ni mstaafu, nimekuja kwenye mkutano wetu wa mwaka kutekeleza matakwa ya katiba yetu ya Ngurumo.
Labda idea ya wewe kuanzisha Ngurumo za Simba ilikujia vipi?
Nilipata idea baada ya kukaa na wenzangu na kuona kuna kitu tunataka tukifanye, tuweke kundi ambalo litawajumuisha wapenzi, washabiki na wanachama, tuwe na jukwaa letu moja ambalo tuweze kuisapoti klabu yetu kuliko huyu yuko huku yuko huku. Ndio tukapata wazo tukaanzisha Ngurumo. Nashukuru huu ni mwaka wa 4 sasa, na kama makamu mwenyekiti wa sasa hivi alivyosema, tumepata tuzo zipatazo 3. Kila mwaka ni kundi bora kwenye uchangiaji kwa klabu.
Okay.
Kwa hiyo target yetu tumefika na bado tuna malengo makubwa. Na furahi viongozi walikuwa madarakani sasa hivi kasi imekuwa juu zaidi.
Malengo yenu sasa kama wanangurumo ni yapi ambayo mmeyaweka kwa sasa hivi kuelekea mwaka mpya, kwa sababu hiki ni kikao cha mwaka?
Moja la maazimio ya mkutano wetu leo hapa, tuna swala la kuanzisha academy ya kuisaidia club Simba. Klabu yetu itakuwa inachota wachezaji kutoka huku chini. Unajua mwekezaji na klabu, kuna uwanja sasa hivi kule Bunju, muda sio mrefu utatumika, na klabu yetu ya Simba ina timu kama 3 hivi. Sasa utaratibu wa kuwapata ndio tunataka tuwasaidie sisi. Tunachukua vijana tunawapeleka pale kwenye timu zetu za chini na baadaye watapanda mpaka timu za juu. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2019 na 20 wazo la academy ndio linaanza kufanyiwa kazi leo hii hapa.
Na mmekubaliana mnaanza rasmi lini sasa?
Tukimaliza kikao kuna kamati imeundwa ambayo itaanza kufanya nayo kazi hivi karibuni tu.
Okay, mimi nikushukuru sana. Labda changamoto ambazo mnakutana nazo kama wanangurumo katika mipango yenu mbalimbali ni zipi?
Changamoto zinakuwepo, lakini ndizo ambazo zilizotusukuma kufika mpaka hapa. Ni unajua, mnapokuwepo kwenye taasisi kama hii na wote mko mbalimbali, unaweza kwa muda mwingine unaeleza jambo, kwa kuwa mtu hakujui mwenyekiti nani, katibu nani, anakosa kidogo ule uaminifu, na haswa kwa wageni. Kwa hiyo nayo inachukua muda mrefu kwenda na spidi ya wale wenyeji. Lakini tunashukuru Mungu, ukikaa wiki moja, wiki mbili, unajua kumbe dira ya Ngurumo ni hii, mimi inabidi niifuate tu niende nayo.
Okay, na mpaka sasa mko watu wangapi? Maana mmesema sio wanachama, nyinyi ni wapenzi na mashabiki. Labda mmefikia idadi ya watu wangapi mpaka sasa hivi?
Tuko 204.
Na katika hao 204 labda una nini cha kuwaeleza kwa sasa hivi, kwa sababu kuna wengine wanakutizama na wanatamani sana kuingia kwenye sauti, amini Ngurumo za Simba. Labda unawaambia nini wale ambao wangependa kujiunga na Ngurumo za Simba? Masharti ni yapi?
Masharti ni ya kawaida tu. Kwanza uwe mwana Simba, pili uwe mwadilifu, la tatu kama unakuja ukiwa shabiki ukubali kuwa mwanachama. Mengine yote ni ya Ngurumo, utayakuta humo humo, ambaye ni ya kawaida tu, sio ya kutisha. Kuna ada ya kila mwezi, kuna mambo ya kusaidiana kila inapotokea tatizo, kuna maradhi, msiba, kuna Kwenye mambo ya sherehe haya huwa tunachangiana.
Kwa mimi nikiingia hapa nikajiunga na Ngurumo za Simba nikiwa nataka kuoa, basi mchango utapita pita kidogo na mimi nivimbe, au sio?
Sio mchango kupita, Ngurumo wanaibeba ile sherehe nzima, kwa sababu Ngurumo familia moja, timu moja, la kwako ndo la kwetu. Sasa haiwezekani shehe unaoa wewe, sisi tutoe mchango tu, hapana. Sisi tunaichukua ile sherehe, inakuwa sherehe ya kwetu, ila wewe ndio muoaji.
Okay, nashukuru sana. Nafikiri umeweza kumsikiliza kile ambacho amekizungumza, na kama alivyokuambia yeye ndo alikuwa mwanzilishi wa hili swala la Ngurumo za Simba. Mmekuwa mkizisikia Ngurumo za Simba kupitia mitandao mbalimbali, wakati mwingine mkisoma kwenye magazeti, wakati mwingine mkiona wameweka mabango yao kwenye uwanja wa mpira wakati Simba inacheza. Kwa hiyo yote yalitokana na mawazo yake yeye. Alibuni kitu kama hicho ili kuweza kuhakikisha basi wana Simba wanaweza kuwa na kitu pekee kama jukwaa ambalo wanaweza kukutana na kuzungumza mambo yao ya kimsingi kabisa, kuhakikisha kwamba wanaitoa Simba hatua moja na wanaipeleka Simba hatua nyingine. Lakini wakati huo huo na wao kama mashabiki, wao kama wapenzi, wao kama wanachama wa Simba wanakutana pamoja na kuweza kusaidiana katika matatizo mbalimbali ambayo yanakuwa yanawakuta, hususan misiba na sherehe mbalimbali ambazo wanakuwa wakishirikiana kuhakikisha wanakuwa nguvu moja kama wanavyojiita wao wana Simba ni watu wa nguvu moja. Basi mimi sina la ziada kutoka katika mkutano huu wa Ngurumo za Simba, mkutano ambao ulikuwa wa mwaka.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.